Baraza Kuu la Waislamu SUPKEM na washikadau mbalimbali wamekongamana mjini Mombasa wakipinga uletwaji na uuzaji wa muguka katika eneo la Pwani, ambapo wametaja kutamaushwa na kauli ya Rais William Ruto wa kutaja mmea wa muguka kama cash crop ambayo inaletea taifa pesa nyingi. Viongozi hao wamesema kwamba eneo la Pwani lina mimea mingi ambayo haiwekezei pesa za kutosha ili kutoa mazao bora ili vijana wapate ajira na waache kujishughulisha na masuala hayo.
Hapa kongamano ambayo tulikuwa nalo, tumekuwa pamoja na Interfaith ambayo ni ushirika umoja baina ya Uislamu na Wakristo na Hindu pamoja na wazee wa kaya, na wote wamekataa na wamepinga, na twasema na sisi pia tumekataa dawa hili. Kama wataona ni raha kwao, wapeleke sehemu nyingine.
Sisi tunahuzunika kwamba ukisema migoka ni cash crop na marungi unapatia milioni 500. Sisi kama jamii ya Pwani tuna korosho, tuna nazi, tuna vitu vingi. Mbona hivi hamtupati pesa? Rais, ulipoapishwa wewe baada ya miezi 6 ulikwenda ukawezesha kiwanda cha sukari, ukawezesha sijui textiles gani, lakini Pwani hatujaona mambo kama haya. Vijana kwa nini wasiingilie masuala haya? Na hili tunaona ni janga, kwa sababu mambo yote leo tunaona kule Embu wanasema lazima waingie Mombasa, kwani hakuna kaunti nyingine ambayo inaweza kupeleka?
Twakuta misikiti imebakia na wazee waliokuwa wa zamani sana ndio wamebakia misikitini, vijana hatuwaoni misikitini. Tukakaa kama imamu, viongozi kutathmini jambo kama hili, sababu ni nini? Tumekuja kugundua vijana wengi wameishia kwa mihadharati ambaye ni miraa na mkokaa, ndio imekuwa mbaya zaidi.
Aidha, wametaja kusikitishwa na jinsi ambavyo vijana wengi wameendelea kupungua makanisani pamoja na misikitini, pia wakitaja kuwa umesababisha kuvunjika kwa ndoa nyingi kutokana na vijana kuwa hafifu katika majukumu yao ya ndani.
Kesi nyingi ambazo twaletewa na wakina mama, utakuta kuwa vijana hawa hawafanyi wajibu wao ndani ya nyumba zao. Talaka nyingi zimetoka. Tumeweza kutoa talaka kwa sababu kijana haajibiki, mwaka mzima hajui.
Ka umebeba chemical ambayo ni mbaya, chemical ambayo ni sumu kali, inaua. Imeweza kutuangamizia vijana wetu. Vijana wamekuwa mazombi, kina baba hawaeleweki kwa sababu ya muguka.
Hata hivyo, wamemtaka Rais William Ruto kuzingatia maslahi ya wananchi wa Pwani na pia kukutana viongozi pamoja na wakazi ili kusikiliza malalamishi yao kuhusu mmea wa muguka ambao unatajwa kuwa ni janga ambalo limeharibu vijana katika ukanda mzima wa Pwani na Kenya kwa ujumla, wakisisitiza kwamba hawataki mmea wa muguka katika eneo la Pwani.
Omba kitu kimoja Bwana Rais, kwa heshima, wewe ndio baba wa hili taifa. Tafadhali, tafadhali, tafadhali heshimu rai za watu wengi. Watu wa Mombasa wote si wandazimu, wakaona kwamba janga kubwa kwao lenye kuangamiza ni janga la miogokaa.
Twakuomba sisi ni wananchi na sisi ni viongozi, tumeathirika misikitini na makanisani, watu wameathirika, vijana wetu wameathirika. Twakuomba kuwa hili ni jambo ambalo kwamba halifai, na twasema Mombasa hatutakubali mkokaa kutembea.
Twamuomba aje tukae naye aone zile athari, hata kama ni kutembea naye door to door, aone zile athari ambao watoto wanapitia, wanawake wanapitia, ndoa nyingi zinavunjika. Mimi nikiwa ni mtu ambao niko pale kwa ofisi ya SUPKEM, watu wanakuja wakitaka talaka, wanaume hawafanyi majukumu yao.
Njoo Mombasa, angalia shida ya watu wa Mombasa, angalia shida ya wamama, angalia shida ya watoto. Kesho sisi tunataka taifa la kesho. Kama kesho hawa watoto wa leo tutawaangamiza na mgokaa, kesho tutakuwa na rais.
Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Joseph Lewa.